Tutakuwa na mkutano wa Injili kule Mwanza, moja ya mikoa yetu ya nchi ya Tanzania, na kutoka hapa kwenda huko ni zaidi ya kilomita 700. Tutakuwa na mkutano wa Injili ambao Mungu ameniridhia katika viwanja vya Furahisha pale jiji la Mwanza, na utaanza mkutano huo tarehe 15 mpaka tarehe 17, ni siku tatu, ukiwa unaanza saa 8 mchana mpaka saa 12. Lakini Mungu amenituma Mwanza na kanipa mambo ya msingi sana. Na hii si tu kwa wale ambao wanasema ni wagonjwa, si wale tu ambao wanasema ni katika mwili wa Kristo na watu wote. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 6 ule mstari wa kwanza, Biblia inanukuu watu wa Mungu hapa akisema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo lake la vazi yake likafunika hekalu. Huyu ni nabii Isaya, ametumika kama nabii, lakini maisha yake, huduma yake ilikuwa imefunikwa. Imefunikwa na nani? Na ufalme Uzia. Na leo hii Mwanza, Mungu anaambia kuna watumishi wake waliofunikwa muda mrefu, hawawezi kumuona Mungu katika upana wake, kwa sababu adui Uzia ambao ni ufalme wa kuzimu uliwainua watumishi feki ambao wale walipoinuka Mwanza wakakamata nafsi za watu wengi na wakaharibu watu wa kweli, wakaonekana wamefunikwa na nafsi zao zikawa zimeteswa. Mungu amenituma Mwanza kwa wale wote ambao wamefunikwa, watumishi wa kweli ambao Mungu amewaita, na wale watumishi feki ambao waliinuliwa na shetani wakakaa kwenye hilo anga, zile roho kama za Uzia zikawafunika watumishi wa kweli, alafu wao wakasababisha watu wengi wa Mungu kuwaelekea hao watumishi feki, wakawakamata nao nafsi zao, watu wakateseka sana. Mungu amenituma, na kumbuka huu ni mwisho wa mwaka, watu hao wanakwenda kuharibiwa ile roho ya Uzia, na watu wa kweli wa Mungu wanakwenda kutolewa katika anga la Mwanza. Haleluya. Kwa hiyo imesababisha watu wengi kuteseka ambao wasingeweza kuteseka kwa sababu ya watumishi feki waliotoka kuzimu ambao waliinuliwa na shetani kama mfalme Uzia. Ndipo watumishi wa kweli kama akina Isaya nabii wakafunikwa. Lakini alipokufa mfalme Uzia, mtumishi wa Mungu nabii Isaya anasema nalimuona Bwana. Nataka nitangaze Mwanza, watumishi wote, haijalishi uko kijijini, haijalishi uko mjini, maadamu Mungu alikuita na huduma yako ikatafsiriwa vibaya, sikiliza, Mungu anakwenda kushughulika na ufalme wa watumishi feki na watumishi wa kweli wanakwenda kuinuliwa. Haleluya. Kwa hiyo usikose kwenye mkutano huu. Namba 2, kuna roho ya kichawi ambayo imekaa kwenye anga la Mwanza miaka mingi, na ile roho ya kichawi imesababisha kuwafanya watu wengi kuwa misukule, kuwafanya watu wengi kuwa misukule. Ndoa nyingi zimekuwa misukule, watu wengi hata kama wanatembea wamekuwa misukule. Usukule maanake unafanya kazi hauoni faida, unasoma lakini hauoni faida, una cheti lakini haukionei faida, unafanya kazi miaka mingi lakini hata nyumba hujajenga, hata watoto wako umeshindwa kuwasomesha, unachukua mikopo kwenda mikopo, unahamisha mikopo kwenda mikopo. Lakini watu wengine wa chini kabisa wadogo, unaona wanapandisha magorofa, wanajenga nyumba zao. Wewe ambao umeng'ang'ana, iwe ni shirika la serikali, iwe ni shirika la umma, iwe ni binafsi, umehangaika mpaka unaenda stage ya uzee, hauoni matokeo. Hiyo ni roho za kichawi ambazo zimezunguka kwenye anga la Mwanza na zimefanya watu wengi wasukule, hata watoto wengi wamepotea. Bwana amenituma kwa mara nyingine tena, roho za kisukule zinakwenda kuharibika kwenye ulimwengu wa roho na watu wengi wanaenda kufunguliwa nafsi zao. Hebu sema amina kama nanielewa.
Kwani nakualika kwenye huo mkutano wewe ambao mtu wa Mwanza unaweza ukasikia matangazo, lakini sasa unasikia sauti yangu, unasikia na kauli yangu. Kuna kitu utakiona wazi kwenye viwanja vya Mwanza, ndipo utajua Mungu aliye hai, aliyefufuka, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utakwenda kuona viwango vyako vikibadilika, Mwanza ikibadilika, kanisa ya kiroho yakibadilika, na huduma na mahali popote watu wa Mungu walipo. Ninakualika, unakwenda kubadilishwa maisha yako. Ninakualika mimi ndugu yako Bishop Sumbe, njoo kwenye viwanja hivyo bila kukosa. Ni tarehe 15 mpaka 17 kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Mungu atakuwepo kuyathibitisha haya niliyosema, na Mungu akubariki sana na unapojiandaa kuja. Na wale ambao wanasikia kuomba, ombea huo mkutano, kwa sababu ndio hatima yako inaenda kutokea. Kumbuka huu ni mwisho wa mwaka. Adui alivyopanga na wao walivyopanga, Mungu naye anapanga kwenda kuharibu anga la wachawi Mwanza. Amepanga kwenda kuharibu watumishi feki katika jina la Yesu. Hebu sema amina. Haleluya. Maana Mungu anapoharibu anapanda mbegu zake. Hebu sema anapanda mbegu zake. Mbegu zake, vipawa vinaenda kurudi, nguvu za Mungu zinaenda kurudi, utumishi unaenda kurudi, fedha zinaenda kurudi, na kibali cha Mungu kitakuwepo pamoja na wewe. Hebu sema amina. Asante sana kwa kunisikiliza.